Monday, kumekucha Jumatatu hii hapa tarehe ni 14 mwezi wa 11 mwaka ni wa 2022. Karibu sana mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, nikuletee magazeti haya hapa pendwa ambaye yametokeza siku hii hapa njema kabisa ya Jumatatu ya tarehe 14 mwezi huu hapa wa 11 mwaka wa 2022. Bila kukupotezea wakati, basi mimi nianze kukuletea vichwa hivi hapa moja kwa moja. Tunaanza na gazeti hili hapa la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi wenyewe wanakuambia waliokosa mikopo, anakuambia kujaribu fursa ya rufaa. NECTA ya onya wizi kidato cha 4. Anakuambia kikokotoo cha vuruga mkutano wa CWT PSSSF. Anakuambia matumbo ni joto ni wahusika wa ajali ya Precision Air kufuatia kikao cha dharura cha baraza la mawaziri Dodoma leo. Wasomi wataja hatua zinazopaswa kuchukuliwa. Anakuambia chekeche CCM laacha maumivu, anakuambia kwa vigogo pale. Gazeti hili hapa la Mwananchi wanakuambia hivyo moja kwa moja. Tunakamata Habari Leo, wenyewe wanasema kwamba East African Community anakuambia Tshisekedi kujadili amani ya DRC. Bunge anakuambia wakandarasi miradi mikubwa waisaidie jamii. Rais Samia apongezwa nguzo 4 kuijenga nchi. Karibia wanafunzi wanakuambia 566,840 kuanza mitihani ya kidato cha 4 leo hii hapa. Umeona katika gazeti hili hapa la Habari Leo wanasema hivyo. Nipashe wao wanatupasha kwamba kikokotoo mafao bado kala moto, mkutano wa mashauriano wavunjika, wajumbe wataka waziri. Ukurasa wa pili unaikuta vizuri hii hapo habari, maji yageuka fursa, anakwambia na maumivu kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Ajali basi ilivyoua watu 6 kujeruhi 22. Gazeti la Nipashe wanatupasha hivyo moja kwa moja. Tunakamata gazeti jingine hili hapa la Majira. Majira wanatuambia askofu atoa ushauri zawadi kwa Majaliwa, kidato cha 4 kibaruani leo hii hapa. Wanakuambia Samia kuteta na mabalozi Zanzibar, polisi yatumia mabomu kudhibiti uporaji wa ng'ombe pale Chauru. Wanakuambia HESLB yanakwambia yafungua dirisha fursa rufaa mikopo elimu ya juu. Kanamba kidato cha 4 kibaruani leo ni jumla karibia wanafunzi karibia 500,000 huko. NECTA yatoa onyo, anaambia kali kuhusu vitendo vya udanganyifu usimamizi, wanakwambia wahimizwa uaminifu. Ukurasa wa 4 unaikuta vizuri habari hii hapo. Gazeti la Uhuru wao wanasema kwamba ajali ya ua 622 wajeruhiwa, koti yatengua kifungo cha miaka 30 kwa jiji, wataalamu watua kuichunguza position iliyopata ajali Bukoba. Wanafunzi karibia 500,000 na kitu kidato cha 4 kuanza mitihani. CCM yaandika wanavyogombea uongozi mkoa jumuiya taifa. Meli ya watalii karibia 1000 yatia nanga Zanzibar. Rais Samia mabalozi anakuambia kukutana Zanzibar. Anakuambia HESLB yafungua dirisha la rufaa katika wanafunzi kuchukua mikopo pale. Wamachinga anakuambia kamati ya miundombinu yaagiza daraja jipya la Wami lilindwe. Anakuambia hapa maono ya Royal Tour yaidhirisha watalii wazidi kumiminika. Mtihani kidato cha 4 kuanza rasmi leo. Anakuambia watahiniwa, anakuambia wapatao karibia 500,000 kuingia kwenye chumba cha mitihani bara na Zanzibar. Baraza la wataka wasimamizi wa mitihani kusimamia na kulinda haki za watahiniwa. Anakuambia Dr. Jafo, Tanzania kinara usimamizi wa biashara ya hewa na ukaa. Pia nakwambia CCM ya mwaga orodha uongozi ngazi ya taifa. Wamachinga nakwambia hivyo pale.
Raia Mwema wenyewe anakuambia uamuzi mgumu, Rais Samia anakwambia aweza kufuata nyayo za Mzee Mwinyi mwaka 1990. Anakwambia mawaziri waingiwa hofu kutokana na mkutano wa dharura uliotishwa siku ya leo. Kumekucha CCM, mwekezaji alizwa, anakwambia halmashauri ya Liwale ya Goma kumlipa mamilioni ya ukarabati wa hospitali. Mkurugenzi TAKUKURU afunguka usimamizi wa mradi Dr. Kasanga Awambogo. Polisi matatani, mbwa anakwambia wageuzwa kitoweo pale Kibosho. Raia Mwema wanakwambia hivyo. Moja kwa moja tunakamata gazeti jingine la Mwana Sport, wao wanatuambia Yanga saluti, Diarra anakwambia atawala show, Kinda Mzize atuma salamu, akili kubwa yaibeba Simba, hesabu kali za pangwa kibabe, anakwambia Mbombo amshtua kali Sako Banda anakwambia watetewa katika swala la kiufundi pale. Ukurasa nyuma hapo anakwambia Yanga mtasubiri sana, Mgunda alia na washambuliaji pale Simba da mabingwa taifa katika kikapu pale. Hayo ndio magazeti mpenzi mtazamaji kwa nimekuandalia. Tuko tuna gazeti la Mwana Sport wanakuambia Yanga saluti, uamuzi mgumu, kumekucha CCM ili Raia Mwema. Tulikuwa tuna Machinga nakwambia mtihani wa kidato cha 4 rasmi wanaanza leo. Gazeti la Uhuru wao wanakuambia CCM yaanika wanaogombea uongozi mkoa jumuiya taifa. Majira kidato cha 4 kibaruani leo hii hapa, Samia kuteta na mabalozi pale Zanzibar. Kikokotoo mafao bado kala moto Nipashe walikuwa wanatupasha hivyo. Maji yageuka fursa na maumivu kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Ajali ya basi yaua watu 6 na kujeruhi 22. Gazeti la Habari Leo wao wanatuambia kwamba Rais Samia apongezwa nguzo 4 kuijenga nchi, na tulikuwa tuna Mwananchi pia walikuwa wanatuambia matumbo joto ni kuhusiana na ajali ya Position Air kufuatia kikao cha dharura kilichoitwa na mawaziri pale na Rais Samia pale wanakuambia chekeche CCM laacha maumivu kwa vigogo. Nekta yang'oa wizi, yaonya wizi wa kidato cha 4 na kikokotoo cha vuruga mkutano pale CWT pamoja na PSSSF. Magazeti ndo haya hapo mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, basi usiache kusubscribe. Neno zuri hapo limeandikwa subscribe, kama kwako limekaa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Kufanya wewe ni kulibonyeza tu ile hapo neno, unakuwa basi kila siku asubuhi na mapema unakutana na magazeti hapa hapa. Nikutakia asubuhi njema.